Turejelee taarifa yetu kuu ya siku ambapo utata unaendelea kutanda kufuatia tangazo la serikali la ufunguzi wa shule Jumatatu wiki ijayo. Tamko hilo la rais linatarajiwa kutekelezwa huku taasisi nyingi za elimu zikiwa haziko tayari kufuatia kuathiriwa na mvua kubwa ambazo zimekuwa zikishuhudiwa maeneo mengi ya taifa. Ann Musungu sasa anatuarifu zaidi.
Zimesalia siku 3 kwa shule kufunguliwa kwa muhula wa pili. Haya yanajiri huku utafiti ukibaini kuwa 5% ya shule nchini ambazo ni takribani shule 1643 zikiwa zimeathiriwa vikali na mafuriko ambayo yamesababisha vifo vya watu na uharibifu wa miundo misingi.
Over 95% of our schools are ready for opening. The ones which are partly affected, I think, are less than 5%. And when I say partly affected, are those that some of them you will get that 100% of the toilets have sunk, have collapsed, such that because we don't have toilet facilities, it might pose a serious challenge.
Wanafunzi wa eneo la Vota, kaunti ya Machakos, huenda wakabaki kwenye makazi yao baada ya daraja linalounganisha Mua na Mikuyuni kusombwa na maji.
Wakazi wa Mikuyu wanateseka sana kwa sababu daraja iliweza kusombwa upande wa kulia na ikawa haiwezi pita. Kwa hivi sasa hakuna gari ama pikipiki inaweza kupita.
Watoto wa primary hawawezi wakaingia shule kwa maana maji ni mingi zaidi. Hata secondary pia already madarasa yote yameshaingiliwa na maji.
Mbali na changamoto ya mafuriko, wanafunzi wanarudi shuleni huku serikali ikichelewa kutuma fedha kwenye shule.
Na tume alert all the Coast Guard through the office of the DCC and the county commissioner. There's a Red Cross boat pia engine yenye imefika hapo. Everything has been put on standby for evacuation and life saving.
Shirika la Msalaba Mwekundu likishirikiana na kaunti ya Busia wametenga maboti katika eneo la Budalangi ili kuwasaidia wanafunzi kuvuka kwenda shuleni.
We gave capitation money for first term, the 25% at the beginning of the term. And the other 25% was also given towards the end of the term. So the 25% which was given the last week of the term, I'm sure that it has not been put into use.
Hata hivyo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amehakikisha kwamba muhula wa pili umerefushwa ili kufidia muda uliopotea kutokana na janga la mafuriko.
Might minimize the number of days that schools will be closed down in the month of August, so that whatever was supposed to be covered in the syllabus and the curriculum can be recovered during that particular time.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Kwenye taarifa ya tanzia, familia ya watu wanne akiwemo